Na taarifa kutokea mkoani Njombe ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imewaachia huru wanachama watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo aliyekuwa katibu wa jimbo George Sanga na wenzake Goodluck Mfuse na Optatus Mkwela kutokana na kukutwa hawana hatia ya kuhusika na mauaji ya Emmanuel Mlelewa. Akisoma hukumu hiyo kwa njia ya mtandao mkoani Njombe, jaji mfawidhi kanda ya Iringa Dastani Ndunguru amesema washtakiwa hao wameachiwa huru kutokana na upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha mashtaka yao. Amesema ushahidi pekee uliotolewa na mashahidi hao ni wa kimazingira, kwani hakuna ambaye ameona washtakiwa hao wakifanya kosa hilo hilo, mahakama kushindwa kujiridhisha kuwa washtakiwa hao wamefanya kosa hilo. Amesema ili uweze kuthibitisha ushahidi wa kimazingira lazima ujitosheleze, lakini jamhuri imeshindwa kuthibitisha, amesema Ndunguru. Amesema sababu nyingine iliyofanya washtakiwa hao kutokuwa na hatia ni baadhi ya mashahidi muhimu akiwemo mkuu wa upelelezi mkoa kushindwa kufika mahakamani. Kwa upande wa makili wa upande wa utetezi ukiongozwa na Dickson Matata na wenzake, alisema kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 14 upande wa jamhuri na watano upande wa utetezi. Amesema katika kesi hiyo namba 5236 ya mwaka 2024, kati ya mashahidi hao 14 hakuna hata mmoja aliyesema mahakamani kuwa amemwona mmoja kati ya washtakiwa hao akimuua Emmanuel Mlelwa. Kwenye kesi yetu hakuna mshtakiwa hapa alikiri kwa kufuata utaratibu, kiri kuliko kuliozungumziwa mahakamani ni kwa shahidi. Polisi akiwa kwa rasio alimsikia George Sanga kiri na kuwataja wenzake, amesema Matata. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi ameitaka serikali kumaliza kesi iliyokuwa Kibaha kama ya George Sanga na wenzake na zote ambazo hata si wanachama wa chama hicho, lakini wapo gerezani kwa sababu mbalimbali za kisiasa. Tunaitaka serikali imalize kesi hizi kwa sababu nchi yenye wafungwa wa kisiasa kwenye mipaka yake huwa haiheshimiki duniani, amesema Joseph Mbilinyi Sugu. Tufuatilie New Estate Media kwa taarifa mbalimbali ili uweze kupata taarifa ambazo zinajiri.